Mlioitiwa kwa Mungu ni mmoja. Kuna Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Kuna Mungu mmoja na Baba wa wote, ambaye yuko juu ya wote, afanya kazi katika yote na yuko katika yote. Basi siku ya leo mahali ambapo tumesoma, naenda kuleta ujumbe na kichwa chake ni kuishi katika umoja ndani ya Kristo. Kuishi katika umoja ama kutembea katika umoja ndani ya Kristo. Walking in unity in Christ Jesus. That is the theme of our sermon today. Mara nyingi tunaposema umoja, umoja ni hali ya watu kushikamana. Umoja ni ile hali ya watu kuishi kama wameshikamana, wako kitu kimoja, wako na lengo moja, wako na shabaha moja, wako na kiini kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaposoma kitabu cha Zaburi sura yake ya 133, Zaburi 133, naomba tusome mahali pale. Zaburi 133, Biblia inasema ya kwamba ni jambo nzuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Yaani ni jambo la kupendeza umoja unapoonekana kati ya wandugu ambao wanaishi pamoja. Jumuiya kama ya Wakristo ni watu wanaishi pamoja, pia kunahitajika umoja katikati yao. Familia ni jumuiya ya watu ama familia ni watu ambao wanaishi pamoja, na tena inahitajika wao waweze kuishi kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikapeana mfano kuhusu muthokoi na ugali ya wimbi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, ni mimi niliweza kupeana hiyo mfano kwamba kijana mmoja akaenda akafanya kazi ya mjengo, akawa amechoka mno, akawa anahitaji tu kushughulikia mwili wake, na akajisemea akasema, by the way, ninataka kujitibu. Baada ya kupata msaada, akaamua kujitibu, akaenda akanunua nyama ya kuku vizuri, akaikaanga, akatengeneza vizuri. Basi baada ya kukaanga, akakumbuka kwamba alikuwa na muthokoi vizuri, akaukanga. Alafu pia akasonga kwa ugali, ugali yenyewe ile wingi, ameiweka vizuri, akasonga ugali. Basi akaweka kwa stuli, akaweka na kwa mahali pale, akaendea ile nyama ya kuku, ile kasupu, ile basi. Alipoenda hapo nje kulikuwa na mbwa na paka, wanyama wawili ambao hawaelewani. Basi na wao pia wanategea wapewe kitu. Mbwa kaona kwamba wanasema nikimbize huyu ndio ni ile chakula tutapewa tusiweze kushare. Mbwa akaanza kukimbiza paka. Paka hataki kwenda mbali, akapita katikati ya stuli ambayo ilikuwa imebeba ugali na muthokoi. Akapita ndani, akapiga kona, na mbwa akasema atakufuata hata kama utapita hapo ndani ndio utapita. Mbwa alikuwa mkubwa, akaingia ndani, kumbe ni mkubwa, akainua ile stuli juu, akagusa zile vitu, huwa zikamwagika zote nje. Sasa swali ni hili, achana mambo ya story, swali ni hili. Ni kitu gani kilianguka mpaka kikasambaratika? Bwana Yesu asifiwe. Aliye tunaweza kujibu kama kwa darasa. Ni gani? Muthokoi. Bwana Yesu asifiwe. Muthokoi ilianguka mpaka ikafanya nini? Ikasambaratika. Kwa nini? Kwa sababu iko pamoja ndani ya sahani, lakini haina nini? Umoja. Lakini haina nini? Umoja. Hata wewe ukiwa na mke Ikasambaratika. Lakini kale kaugali kalipigilia pamoja. By the way, alienda akaokota hiyo kaugali, akatoatoa na kwa uchafu, maana njaa ni mbaya. Akatoatoa uchafu ya nje, akachokolea. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa umoja. Ndio maana nataka kuzungumza kuhusu kutembea katika umoja ndani ya Kristo, walking in unity in Christ Jesus. Nikasema kwamba in fact inaenda kuzungumza kuhusu verse 2, only two verses, because masaa hayataweza kuniruhusu nizungumze kwa hizo verses zote, maana this is very rich. Hii ni mstari ambao unahitaji masaa kama mawili. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji masaa kama mawili. Kwa hivyo mpendwa, ningependa tuandamane na wewe, tuandamane moja kwa moja, ndiposa tuweze kuona yale mazuri ambayo Mungu ako nayo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuambia kwamba umoja ni kitu cha thamani sana, na shetani hapendi umoja. Ndiposa shetani aweze kuleta mafarakano, anakuja kwa kuharibu umoja, anatumia kitu kinaitwa udanganyifu. He uses lie. In fact, lie is the instrument. Udanganyifu ni silaha kubwa ambayo shetani huitumia. Ukiona mtu ameanza kutumia udanganyifu kwa familia yako katika mahali, ameanza kuwa na udanganyifu, huyo mtu ameanza kuisha, ama hiyo familia imeanza kuisha. Udanganyifu ikianza kuingia in the family, udanganyifu ikianza kuingia katika kikundi, udanganyifu ikiingia katika baadhi ya watu marafiki, hiyo kikundi kimeisha. Maana shetani anajua ya kwamba nitaweza kuwasambaratisha akitumia uongo. Ukija hapa udanganye mke fulani kwamba mzee wako ako na mpango wa kando, na yule mzee asipochunguza akiamini, ile familia imeanza kuisha. Ile familia imeanza kuisha. Na niliwaambia siku nyingine kwamba kuna jamaa alikuwa anaitwa Marondo na mwingine alikuwa anaitwa Mwendwa. Na Mwendwa alikuwa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Mwende. Basi Marondo akaangalia vile wanapendana, wanaitana daddy, sweet honey. Akaangalia akasema, na mke wake wako wanapendana, akasema hawa nitawatenganisha, wachange hiyo pusi. Basi akaenda akasikia kumbe kuna siku Mwendwa amepanga kuwa na safari aende mbali, sio alikuwa anaenda Kisii ama wapi. Jamaa akajua hii ndio wakati murwa, hiyo ndio wakati mwafaka, nitatenganisha hii familia. Basi akaenda mpaka yule mama akamwambia, unajua mume wako ameenda. Ameenda wapi? Ako na mpango kwa kando. Ninajua kuna mpango kwa kando. Ameenda mbali. Huyo dini naelewa sana. Naelewa huyo kababa kando amemfanya aende. Na akaona mama akamwambia, mimi ninamuelewa vizuri sana. Mume wangu ananielewa. Akaona hii mwanamke basi akaelewa mambo ya kando. Kwa hivyo hapa ni kama hawezani nao. Ngana akafikiria, akakuja mwambia, oh, unajua nini? Mzee wako amekwambia siri. Hapa kwa ng'ombe na kwanga na shimo. Shimo. Tukiwa watoto vijana hivi, nilikuwa naingiza ngumi yake inaingia ndani. Inaingia ndani yote. Ukitaka kujua ni ukweli, kwanza sasa ametoka safari, ndio hiyo shimo inakuwa kubwa. Akija kutoka safari kesho kutwa, ingiza mkono ndani. Ingiza ndani. Ona ikiingia. Wewe usimuongeleze, ingiza kwanza. Basi akamaliza hapo. Mwambie nitacheki, nitaangalia tu. Nitaangalia. Basi na yeye akaenda huko kwa njia, akamwambia yule Mwendwa, mke wako alikuwa anasema aje? Alikuwa anasema atakutunga kisu kwa sababu ilikuwa na mpango wa kando ndio iliendea. Atakutunga kisu usiku. Wewe chunga. Ukitaka kujua kama ni kweli, chukua fimbo ukae. Kama nilikudanganya, utajua nimekudanganya. Akama alipata akachunga vizuri. Mzee amekuja kutoka safari, amejipanga na fimbo yake. Akasema, akajifanya sasa amekula, akasema nimechoka, nimechoka sana, nataka kulala. Akalala, akaanza kunota, akaanza kunota hata ile ya uongo. Mzee akaangalia amelala. Akaangalia hii mkono, akarusha mkono. Mzee mbona mkono ile inarusha hivyo? Mkono ikaanguka, akajifanya tu. Akarusha hii mguu, mguu ikaanguka, akajua sasa amelala.
Wacha ingize ngumi mahali ambapo kulikuwa na nini? Ni shimo. Mzee akajua amedungwa na kisu. Kuingiza hivi, mzee aliruka huko, wacha mama ashambuliwe, atandikwe. Ni nini kimefanya hii familia imevunjika? Ni uongo. Na ndiposa uweze kuelewa uongo, watu wanakosa kuwa na umoja kwa sababu hawaelewani, hawawezi wakaongea. Ili badala ya mwambie niliambiwa uko na shimo, wakae kwa meza kwanza waweze kuongelelea, ndio amwambie mimi aliniambia utanitunga na kisu, ndio waweze kuelewa mpango ya yule adui. Wapendwa, unapokaa ujielewe wewe ni nani, shetani anaingilia, anaharibu familia, anaharibu kanisa, anaharibu kikundi kwa sababu haujielewi. Walking in unity in Christ Jesus, sio kutembea kwa umoja kwa masengenyo. Kuna watu wako na umoja na wanajaa masengenyo. Nimesema it is walking in unity in Christ Jesus. Unapotembea kwa umoja ukiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa iwezi ikakosa uwepo wa Mungu tukitembea ndani ya Yesu Kristo, tukiwa na umoja kwa Yesu Kristo. Basi ningependa kupropose point kwako kwamba we should live, if we want to live in unity in Christ Jesus, then we should live lives worth of our calling. We should live lives of worth of our calling. Lazima tuishi maisha yanayoambatana na mwito wetu. You need to understand your calling. Unahitaji kuelewa mwito wako. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuelewa mwito wako. Kuna watu wengi ambao wameitwa. Kuna kitu tunaitwa profession. Mwalimu ambaye, mtu ambaye ako na profession ya, yani profession yake ni teaching. Lazima ionekane ndani yake. Kama ako na jambo kwa kanisa, unaona hata yeye mwenyewe ni mwalimu wa Sunday school ama ako na katika mahali ambapo anafundisha. Mwito wako unaonekana, unajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Mwito lazima mwito wako ujitokeze. Wewe umeitwa kwa njia gani? Huyu akiitwa kwa mwito wake na huyu ameitwa akisimama, huyu anafanya yake, huyu anafanya yake. Katika Yesu sote tunaenda pamoja, kwa sababu tumeitwa katika mwili mmoja ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. We should live lives worth of our calling. Do you understand your calling? Do you understand your calling? Unajua mwito wako? Nimesema it is like a profession. It's like a profession. If you don't understand your profession as a Christian, shetani anachukua advantage. Shetani anakutumia vibaya. Anakutumia vibaya. Ningependa kupeana njia nne ama kanuni nne. Four principles of living lives worth of our calling. Four principles. Kanuni nne za kuishi maisha ama za kuishi sawasawa na mwito wetu. One, as Christians, our behavior must match with our profession of Christianity. You as a Christian, I as a Christian, we as Christians, our behaviors must match with our profession of Christianity. Lazima mwito, lazima tabia zetu, lazima mienendo yetu iambatane na mwito wetu, iambatane na mwito wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuita, ningependa tuweze kuelewa our Christian profession ni gani? Your Christian profession ni kwamba wewe ni mwana katika ufalme wa mbinguni. Wewe ni mtu wa mwanga, unafaa kuishi katika mwanga. Therefore, your behavior, kama your profession ni kuwa mwana wa ufalme, Gari uache pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yaani tabia zetu, mtu anapokutazama anaona tabia yako inaambatana na mwenendo wako. Wakati Yesu aliposulubiwa, Petero alikuwa amemwambia kwamba sitakuacha. Alipoona vile mambo yako, akasema hapa ni kubaya, imekuwa moto. Akasema hapa ni mwaki. Akasema hapa ni mwaki. Hapa kama mwanaume huyu mwenye anasimamisha mawimbi, akasema hakuna kitu kama hicho. Alichana mbuga. Yaani jamaa alichana mbuga. Basi alipatikana, akaambiwa, msanii akasema, na wewe unaonekana mmoja wao. Akasema wewe, hata kiulio chako wewe kimbele, mimi hata simjui mtu. Na yeye alisema sitakuacha. Mpaka mwingine akaja akasema, huyu hata mwenendo wako, maneno yako, wewe wacha kuniletea hata hiyo. Ikabidi sasa inuke kutoka hapo. Unajua kuna vile mwenendo wako hata kama unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo wako wacha isemekane bila watu kukuambia, bila kuambia watu nimeokoka. Uangalie mwenendo wako, uangalie ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie mahali ambapo wakati kimeumana, uangalie vile umesimama. Ndio maana tunatangaza, ndio maana tunahubiria, tunachunga kanisa, kila mtu aweze kuishi ajielewe nyakati ambazo tunaishi. Usiishi kama watu wengine, uishi wewe mwenyewe. It is you and you alone. Bwana Yesu asifiwe. Sio jirani yako, sio mke wako, sio mume wako, sio mtoto wako, sio your parent. It is you and you alone. Kwa sababu mwenendo wako inakusema. Mwenendo wako inakusema. Nilipeana illustration nyingine. Oh, leo ni kama nimeweka illustration nyingi sana. Njaa ikatokea mahali. Sijui kama ilikuwa Kisii ama Makueni ama Nyamira, whichever. Njaa ilitokea ile kali. Wanyama wakakufa. Na kuna tajiri mmoja ambaye alikuwa amefuga kondoo kwa wingi. Na mpaka hizo zikaanza kukufa. Zilikufa mpaka ilikufa mpaka zikaisha. Sasa ile amekuwa amechinja mbuzi, alikuwa na mbwa wengi wakubwa. Akapiga mahesabu, mimi niko na akili nyingi sana. Naweza nikatengeneza hii mbwa iwe kama kondoo niende niuze. Kwa hivyo basi akatoa zile ngozi vizuri, akaishonea ile mbwa, akaishonea. Akaishonea kabisa ile tumakucha ya nini ya kondoo, akaishonea vizuri na ile mdomo yake akaishonea vizuri. Mbwa hiyo naona kama mtu wake anaitengenezea tu vitu, anaona kama ameiwekea nguo, akaitengeneza mbwa vizuri. Basi akaamua kwenda kuuza. Basi unajua mbwa akifika mahali akitaka kususu, anasusu kama nani? Kama mbwa. Hata kama amevalishwa ngozi ya nini? Ya kondoo. Akifika pale kwenda msalani, anaenda msalani kama mbwa, sio kama kondoo. Basi akapeleka kondoo yake kwenda kuuza. Maana nafikiria sasa ametengeneza vizuri, ni kitu alifanya. Maana sasa zote zimeisha, zimebaki mbwa. Sasa watu wakaangalia huko soko. Hey, kiumba kikondoo kimenona. Kikondoo kwetu, wauzaji wakiuza kondoo na ng'ombe wanaiokoka. Ndio sasa hii ng'ombe yake inakulaka aje? Hebu ni imekona, anaigonga tu ndio wapunguze bei. Basi akigonga mbwa anafikiria ni kondoo. Mbwa ikajaribu kuvumilia. Sasa iligongwa kwa nini na huyu mtu akaona anachapa my master. Hey, mbwa akasema hapana, hapa haiwezi kuendelea, hatuwezi kuendelea hivyo, hatuwezi kuishi hivyo. Mara moja mbwa akaoka ya tatu. Kimeumana. Wacha watu waanze kutoroka. Akaona sasa ni rahisi. Mbwa akaona ni rahisi. Wacha wafuate. Wacha market mzima watu waame kuhama. Kondoo imefanya nini? Kwa nini? Kwa sababu imevalishwa ngozi ambayo haifai. Wapendwa, kuna vile mtu anatembea mwendo umejivalisha Ukristo, unafiki iwezi ikaendelea. Naambia Wakristo kwamba unafiki huwezi ikadumu. Unaweza ukawa na unafiki ni kwa muda mfupi. Unafiki ni kama tumbo, ni kama mimba. Unafiki ni kama mimba. Unajua nilikuwa Nasikianga wasichana wakiwa wakipata mimba wa shule, walikuwa wanafunga, wanajifunga ndani, wanafunga misipi, wanafunga misipi, na wanavaa nguo nyingine, wanavaa na mpaka miezi watatu hivi amevaa kijacket, amefunga amefunga. Wacha ajifunge, mpatie miezi 3. Akiendelea kujifunga muongezee miezi mingi. Akiendelea kujifunga muongezee miezi mingapi? Mwezi wa sita. Yeye ataendelea kujifunga, itatokea mbele. Mwezi wa saba kama atakuwa amefunga aje, inategemea yeye ni wa nyumba gani, itakuwa imekuja hapa mbele. Unajua unafiki ni kama mimba, hautaweza kujifanya wakati wote. Afadhali uwe kile ambacho unafaa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Mkristo, ukae Mkristo, wacha kufanya, wacha kuishi kwingine, uishi maisha ambayo, uishi mwito sawasawa na mwito ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. As Christians, our behaviors, our deportments must match with our profession of Christianity. Lazima iweze kueleweka mzuri, iweze kueleweka. Understand your profession as a Christian. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtu wa mwanga, unafaa kuishi maisha ya mwanga. Watu watazame waone mtu ambaye ni wa mwanga. Watu wasione mtu mnafiki, waone mtu wa mwanga. Wasione mtu anataka kitu. Usifanye kama unataka kitu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, hata nowadays kuna Wakristo wengi. Kuna Wakristo wengi ako Mkristo kwa sababu kuna kitu anataka mahali pale. Na nilipata huku nyumbani watu wanaingia kanisani ndio akikufa kama amekuwa amesekaseka hivi, akikufa ndiye asikwe na kanisa. Nani alikwambia kanisa ikikuzika unaenda mbinguni? Hata nilisikia wengine wanasema wanaanza kuombea mtu amekufa, Mungu umsamehe ile dhambi alikuwa amefanya. Kama hakuomba msamaha, hata mkiitana kijiji mzima, muitane mpaka grand grand children, mumwambie mumuombee, mtaomba mnamaliza mate kwa mdomo. Nenda mkule, achana mambo ya kuombea mtu alikuwa amekufa. Sasa zingine watu wengine wanakuanga unasikia ni kaujinga kingine au ni nini? Isipokuwa Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaombea mtu aliyekufa. Kwa hiyo mpendwa, uishi maisha ambayo ukiwa sasa hivi, ishi maisha ambayo yanafaa. Alafu wengine wakipata tu pesa kidogo, unaona tu mwenendo imebadilika. Mwenendo imebadilika. Niliona mwingine ananiambia ati mchungaji, hapo Upendo hakuna parking. Ati ni leo ulienda wapi? Ati unajua mwenendo Upendo hakuna parking, na niliambiwa gari yangu inaweza ikaijakiwa, wanaweza wakaijack mtoto, wanaweza wakakidnap mtoto. Kwa nafikiria huko maisha yaweza kukidnap huko, umekimbia huko Lesbos, huko Lavington. Sasa wakachukua mtoto wangu, kwanza ndio wanachukua tu vizuri. Hatuna watu afadhali sasa unakuja kanisani, malaika inamsindikiza. Sasa hiyo umeenda kujitumia wewe nguvu zako. Wapendwa, watu wote tusimame imara, tumfanye kazi ya Bwana. Ili kama wewe ni mtu wa mwanga, mbingu ijue kwamba wewe ni mtu wa mwanga. Watu mnaoishi na wao wajue ya kwamba huyo mtu ni mtu wa mwanga. Kataa ubaya. Wakubali wasikubali, wewe kataa ubaya. Tembea kwa mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kwa mwanga, na Mungu wetu aliye juu mbinguni anayaona yote. Jambo lingine katika profession inaonyesha profession nyingine, you must, lazima utengeneze, uweke mipaka. You must show demarcation between you as a child of God and the people of the world. Lazima uonyeshe tofauti kati yako na watu wa kidunia kwa maneno, kwa mawazo. Ndio maana wanalika wanaambiwa mstari wao katika First Timothy chapter 4 verse 12. Uwe mfano kwa maneno, uwe mfano kwa mwenendo, uwe mfano. Yani the way you give out your speech, uwe mfano. Hiyo ndio sasa unaanza kuonyesha kwamba mwenendo wako ama tabia zako zinaambatana na mwito wako. Na jambo lingine la pili, we must stand firm, be an example and please God. Philippians chapter 1 verse 27. Philippians, naomba nisema hapo tena, we must stand firm. Hiyo ni kanuni ya pili. We must stand firm, Be an example and please God. Tusimame imara, tuwe mfano na tumpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi sura yake ya kwanza mstari wa 27. Basi jambo muhimu ni kwamba mwenendo wenu uambatane na matakwa ya Injili ya Kristo. Narudia tena. Basi jambo muhimu ni kwamba mwenendo wenu uambatane na matakwa ya Injili ya Kristo, ili kama nikiweza kuja kwenu au nisipoweza, nipate walau kusikia kwamba mnasimama imara mkiwa na lengo moja, na kwamba mnapigana vita kwa pamoja na mnayo nia moja kwa ajili ya imani ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusimama imara. We must stand firm, be an example and please God. Huwezi kumpendeza Mungu, hatuwezi kumpendeza Mungu kama hatuna nia moja kwa kazi ya Bwana. Kama hatuna nia moja, allow me to use an example of Revelation Choir. Revelation Choir, mkiamua kwamba tunataka kufanya hivi, hakufai kuwa na mmoja anapinga kwamba tusiwe na uimbaji mwaka huu, tuweze kuwa na uimbaji next year but one. Sasa mtu kama huyo ataweza kuharibu kile kikundi, maana hakitaenda mbele. Wakisema tunataka kama sasa hivi wametangaza tarehe 8 watakuwa na mchango. By the way, kila mtu atafute kitu tarehe 8 ndiposa waweze kuanza. Waanze from somewhere. Wamefanya kazi nzuri, waanze from somewhere. Therefore, we need to stand firm. We need to have one voice, but in the Lord, in our faith. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa umoja uonekane. We must have that unity. Lazima tuwe na sauti moja. Lazima tuwe na msimamo mmoja kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, our calling must also be fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. I repeat, our calling must also be fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. Naomba nisome Colossians chapter 1 verse 10. Colossians chapter 1 verse 10. Muone mahali pale. Our calling must also be fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. Verse 10. Hapo mtaweza kuishi kama anavyotaka Bwana na kutenda daima yanayompendeza. Maisha yenu yatakuwa yenye matunda na kila namna ya matendo mema, na mtazidi kukua katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya nne, we must remain united in the spirit for our faith. We must remain united in the spirit for our faith. Ukisoma Philippians, mahali tulisoma chapter 1 verse 27, unaona hayo mambo mahali pale. Naomba nisome verse 27b. Inasema ya kwamba verse 27b, naomba nisome tu yote. Basi jambo muhimu ni kwamba mwenendo wenu uambatane na matakwa ya Injili ya Kristo, ili kama nikiweza kuja kwenu au nisipoweza, nipate walau kusikia kwamba mnasimama imara mkiwa na lengo moja Na kwamba mnapigana vita kwa pamoja na mnayo nia moja kwa ajili ya imani ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. We must remain united in the spirit. We must remain united in the spirit for our faith. Wapendwa, tunapo hii mambo ambayo unasikia kazi ya Bwana inatendeka ndani ya kanisa, unaposikia tangazo inatangazwa, tunafaa kuwa pamoja. Unaposikia watu wa development wameanza kutangaza kazi ya Bwana, tunakuwa kitu kimoja. Sio wao ni watu wengine, sio uongozi ni watu wengine, tunakuwa kitu kimoja. Ndio inayopendeza. If we remain united, there's no way the devil will find a chance to divide us or to bring some lies unto us, because we are one, we are united. We must remain united. Yaani Bwana anawaambia, hata kama nitakuja ama nikose kuwa ama nikose kuja, niweze kusikia, msimame imara, niweze kusikia ama niletewe ushuhuda wenu kwamba mnasimama imara, mnapigana vita pamoja kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu kwa ajili ya Injili tuwe tunapigana pamoja. Vita vyetu kwa ajili ya Injili tuwe kitu kimoja, ndiposa mbingu ianze kutetea. Saa zingine mbingu imefungika kwa sababu bado hatujakuwa kitu kimoja, bado hatujaanza kumpigania Yesu, hatujaanza kufanya kazi yake, hatujaanza kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa kitu kimoja, tunahitaji kufuta pamoja. Ndio shetani anapotazama au nao watu siwezani na wao. Mara nyingi huwa mnakuwa na illustration ya umoja. Napenda umoja sana. Na maana najua ya kwamba shetani huingilia mahali pale kama watu hawana umoja. Kama watu hawana umoja. Kwa hivyo Yesu, Paulo anawaambia uwe pamoja, mfanye pamoja, hizo vita mpigane pamoja. Kama ni kusaidia maskini, muwe kitu kimoja. Sasa hivi we are talking about Christmas giving. Tuwe kitu kimoja. Na sasa naomba wamama viongozi ambao mko hapa, wamama viongozi, tafadhali msiende nyumbani. Mkae chini, mtengeneze budget ya Christmas, inaitwaje? Party ya Christmas ya kanisa nzima. Watu wakule pamoja, watoe ushuhuda pamoja, tutoe ushuhuda tarehe 15, haiko mbali. Imebaki just one month. Tarehe 11. Alafu next week tunaanza kupledge. Unatoa soda chupa ngapi? Inaitwaje? Inaitwa bando au magret? Magret. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuweze yaani hiyo ndio umoja. Ndio maana wapendwa, tunataka kuelewa umoja. Mtu asianze kuleta mambo ya fai. Wewe na familia yako ni wewe na familia yako. Wacha kuruhusu mtu akaingilia familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na Yesu Kristo. Usiruhusu shetani akaingilia Ukristo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna chansi kubwa sana sisi kubarikiwa, sisi kuinuliwa. Allow me to give you three things how we can remain united as Christians. Vile tunaweza kubaki pamoja, kubaki katika umoja wa Kristo. Jambo la kwanza, by living a life of humility and gentleness. By living a life of humility and gentleness. Ya kwanza, humility and gentleness. Wapendwa, unyenyekevu usipoonekana katika maisha ya watu. Ndio maana unasikia nikisema ya kwamba Wakristo wengi wako si Wakristo, ni Wakristo wanadanganya ni Wakristo watakatifu, kumbe ni Wakristo wataka kitu. Unaona watu, ndio maana unaona watu wengine viongozi wasipochaguliwa wanahama makanisa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa Mkristo mtaka kitu. Sasa alipokosa ile kitu lazima anaishia. Tunafaa kuwa Wakristo watakatifu, sio wataka vitu, sio wataka viti. Unajua wengine ni wataka viti, wakikosa hiyo kiti kimeumana, hata anasabukia sumu. Ndio maana hata hao mechuko ni watu wataka viti, wataka vitu, eh. Yaani katika Ukristo tunahitaji kuelewa ya kwamba Mungu anataka humility, unyenyekevu. Ndio maana chaos ziko katika makanisa kwa sababu hakuna unyenyekevu. Mtu hataki kunyenyekea.
Ndani yake ndio kina control. Living a life of humility, we must avoid hypocrisy. Unafiki. Lazima uondoe unafiki katika Ukristo wako. Pride brings division and a separation among the brethren. Kiburi kinaleta tu mafarakano, kinaleta utofauti mkubwa baina ya wapendwa wa Kristo. Na kitu kingine ambacho how can we remain united? Two, we must be patient with one another. Imetajwa hapo, be patient with one another. Muwe daima wanyenyekevu, wapole na wenye subira na wenye saburi, mvumilianeni ninyi kwa ninyi. Be patient with your brother. Sijasema you are supposed to be patient with the sin. No. Hautakuwa mnyenyekevu, hautavumilia dhambi, lakini mtavumiliana. Ni wapendwa wanavumiliana. Wapendwa sio watu wapendwa kuvumilia dhambi, sio wapendwa kuvumilia wenye dhambi kwa dhambi zao. Ni wapendwa kuvumiliana. Mtu ako chini, tuvumilianeni. Kama mko katika ushirika, mwingine ameinuliwa, mtu asijionyeshe yeye ameinuliwa, mkae level moja. Maana kuna mwingine mahali pale. Unaona, saa zingine wamama wa ushirika wananipendeza sana. Unapata wako kitu kimoja, unapata mwingine hapo yeye hata anaishi self contained mahali pale. Wanavumiliana mpaka hawezi akajita yeye ni yani, unakuta kwamba watu wengine wanapepeana mizigo. Wanapepeana mizigo, kuvumiliana. Kanisa wapendwa, tuweze kuvumiliana. Angalia vile kuna makanisa mengine niliona ingine huko, sio kwenu, huko kwetu. Yaani mama kanisani amevaa vizuri, wamevaa wamejitenga. Yule ambaye hajavaa vizuri wanamsengenya, wakienda kwake wapate vikombe za plastiki. Hiyo wiki mzima ni masengenyo. Hiyo mama anaachana hiyo kanisa. Na wengine wanavumiliana, wengine hawezi kujua, wanaheshimiana. Ndio Yesu anatuambia hapa tuweze kuelewa jinsi ya kuvumiliana, tuweze kuelewa jinsi ya na jambo la mwisho, we must practice and live in love with one another. Hiyo mstari hapo mwisho, verse 2. Lazima tuweze kuwa na upendo. Wapendwa, huku na upendo kwa njia gani kwa mwenzako? Unaonyesha upendo upi kwa huyu rafiki yako, kwa huyu Mkristo mwenzako? Unaonyesha upendo kwa njia gani? Unaonyesha upendo kwa Yesu kwa njia gani? Unajua wakati tunaposema Christmas, kuna watu hapa wameanza kujipanga Christmas. Kuna mtu hata akijipanga hawezi, hakuna kitu. Nilikuwa na msemo mmoja ambaye alihamia huko sehemu inaitwa sehemu ya sijui hiyo sehemu ya angalia kwa mbele inaitwa Joska. Jamaa alihamia kule Joska. Kila Christmas alikuwa anakuja ananiitisha watoto 10 ambao hapa kwa kijiji na wengine wako Sunday school. Wenye wanatembea chini mguu chuma. Alikuwa ananiambia watoto 10 anawanunulia viatu kila Christmas. Alinichallenge pale nikaingia hiyo klabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe unafanyaga kitu chochote kuonyesha upendo kwa mwenzako. Kuonyesha tu upendo. Kwa ile tu ni wewe, ni wewe, kila kitu ni wewe, ni wewe. Kuonyesha upendo kwa mwenzako. Kuna kitu unaweza kuonyesha. Wakati ambao tuliweza kupeana nguo kwa hii kanisa, nikaita watu kijiji ilikuwepo, nikaita watu wakakuja hapa wakapata nguo. Na wakati ambao kumekuwa na shida hapa, nilikuwa nasema kanisa yetu isibomolewe. Wanasema kanisa yao na hawataki kukanyaga hapa. Kwa nini? Kwa sababu walipewa nguo. Sema kanisa yetu isibomolewe. Sasa kila mtu wako ready kupigania kanisa yao. Wakati tulikuwa tunaishi pamoja hapa, kabla hii maji iweze kubomolewa wengine manyumba, tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa ile chakula tulikuwa tunahitaji feeding program. Tunapiga chakula mara moja kwa mwezi. Watu wa kijiji tunaweza tunakula pamoja, tunakula Krismasi hata hapa, hata nyinyi mnajua Krismasi chakula tunaweka nyingi, tunahesabu mpaka wengine.
Kanisa ilichomeka, wakati kijiji ilichomeka, wakati kulikuwa na vita post election, singeweza kuja, nilikuwa nakaa kwa Isili, singeweza kuja post election. Wao wenyewe walisimama wakasema, hata kama mnachoma zingine msichome kanisa hapa. Post election kanisa ilikuwa hii mabati, ilikuwa tu mabati tungine tule tu mabati, hata ukimwagia mafuta ambayo imechanganyika maji inachomeka tu. Walisimama. Wapendwa, lazima uweze kusimama na wenzako. Kuna wengine wetu hapa unakaa kwa kijiji mahali ambapo unakaa, kwa plot mahali unakaa, kwa flat mahali ambapo unakaa. Yaani wewe mtu hawezi kusema kwamba wewe umeokoka. Mtu hawezi kusema kwamba huyo mtu ni wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna vile unaweza ukachana mwingine. Ni wewe na wewe. Unatoka kwa nyumba na hata jirani yako hakujui. Hakujui. Wewe mwenyewe hujui hata jirani moja. Hakikisha umejuana hiyo floor. Hata hiyo floor. Maana Nairobi ni shida kujua kila mtu. Hiyo floor. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uweze kuelewa. Are you walking in unity in Jesus Christ?